Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kujuzana yale yote makubwa yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu Young Africans juu ya ratiba ambayo wameweza kupangwa ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Inaelezwa kwamba kwa ratiba hii ambayo Yanga wanakwenda kukutana nayo, basi bila shaka shirikisho la soka barani Afrika CAF wametambua uthamani wa klabu ya Yanga mpaka kuweza kuwawekea vigogo ili kuweza kutambua ni kwamba Yanga kweli ni wakubwa kiasi hiko ama ni maneno, na ni timu zipi hizo ambazo Yanga anakutana nazo. Hizi hapa ambazo mimi nimekusogezea kwa hii leo kutoka shirikisho la soka barani Afrika kwa taarifa zao ambazo za kikachelo mara baada ya ratiba hiyo kuweza kuvuja katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ratiba ya klabu ya Young Africans katika hatua ya makundi. Ila kabla sijakusomea ratiba hiyo, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante kutuchagua chaneli namba 1 Afrika Mashariki kutoka Tanzania ambayo inakusogezea taarifa za kimichezo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kupata taarifa hii. Hii hapa ni Winner Media kama nilivyoweza kukuarifu. Karibu na asante kunisikiliza mwanzo mwisho mwa taarifa hii. Bana, klabu ya Young Africans inaelezwa kwamba wanakwenda kushusha dozi nzito. Dozi ipi hiyo? Mara baada ya kuweza kumalizana katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga wanakwenda kukutana katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa kile kinachoendelea kwa sasa ni katika ratiba yao. Yanga iko mkoani Mbeya ikijiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ken Gold FC unaotarajiwa kupigwa Jumatano Septemba 25 katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Utakuwa ni mchezo wa pili wa ligi kuu kwa Yanga msimu huu baada ya ule wa kwanza uliopigwa katika uwanja wa Kaitaba na Yanga kuichapa Kagera Sugar bao 2-0. Huu ni msimu mwingine ambao wananchi wanataka kuendeleza rekodi yao ya kufunga mabao mengi kwenye ligi. Kwa sasa Yanga ina safu bora zaidi ya ushambuliaji, naweza kusema hivyo kwa kujiamini, kwani kuna ujio mpya wa Prince Dube na Jean Baleke ambaye bado hajapata nafasi ya kucheza, lakini pia kuna Clement Mzize na kuna Kennedy Musonda ambaye ameanza mdogo mdogo. Ikumbukwe kuwa viungo wa Yanga ndio hatari zaidi kwenye upishi wa mabao na hata kufunga, kwani kuna maingizo mapya kama Clatous Chama na Duke Abuya wanaojua kutengeneza nafasi za mabao na kufunga pia. Lakini kuna MVP na mfungaji bora wa msimu uliopita Stephane Aziz Ki ambaye juzi alifunga mabao mawili katika mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya CBSA ikiisaidia Yanga kupata ushindi wa mabao 6-0 katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Amani Zanzibar. Viungo wengine hatari ni Max Nzengeli na Pacome Zouzoua ambao wamekuwa na takwimu bora za kutoa pasi za mabao kufunga pia. Ubabe wa Yanga kwenye kupachika mabao mengi msimu huu utaendelea hapo katika mchezo dhidi ya Ken Gold utakaopigwa saa 10 jioni. Pamoja na changamoto ya uwanja wa Sokoine, ubora wa Yanga utakwenda kuamua mchezo huu ambao ni muhimu kwa Yanga kushinda ili kuweka hai dhamira ya kutetea ubingwa wa msimu wa 4 mfululizo. Unaona namna gani ambavyo Yanga wanakuambia hawatokaa kinyonge kuweza kumalizana na Ken Gold kwa sababu wanataka kuweza kufikia malengo yao mapema kabisa. Wakati inasemwa kuwa ligi yetu imekuwa Mimi naamini ni timu za Simba na Yanga ndio zimekuwa, kwa sababu ukilinganisha na hizi zingine magepu yake ni makubwa. Simba alikuwa wa kwanza kuwaza ushindani wa kimataifa, hata usajili wake ulikuwa ni wa kimkakati. Yanga akaona na sisi tunapaswa kwenda huko. Azam anajitahidi, lakini uzoefu ndio ambao anautafuta. Simba kucheza makundi kwao ni tabia, kuna faida ambazo Simba na Yanga wanapata kimataifa, Azam hawapati, lakini taratibu watafika. Na mimi nakubaliana na Shaffih Dauda kwamba Azam kimataifa wasiweke level ya Simba na Yanga. Si maneno yangu, huyo ni Amri Kiemba akiweza kuwazungumzia hawa Simba Sport, hawa anazungumzia klabu ya Azam FC ambao wakimaliza hivyo namna ya kuweza kujipambanua katika mlolongo wao. Edu Kumwembe legend anasema ya kwamba Simba walimaliza kazi huku, ila kila mtu akibaki na mdomo wazi kama ilivyo kawaida yao. Simba uwanja wa Mkapa ni wao, ni katika mechi za kimataifa. Zipo jioni chache ambazo waliwahi kukosea, lakini hii ilikuwa miongoni mwa siku ambayo hawakupaswa kukosea. Al Tripoli walikuja katika ardhi ya Tanzania kama timu tishio kutoka Afrika Kaskazini. Unaona bana, wakisema ya kwamba Yanga na akisema kwamba Simba ni hatari. Lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans, hii ni mara yao ya kwanza katika historia. Ni historia ipi? Draw ya upangaji wa hatua ya makundi kwa mashindano hayo yote mawili itachezwa ama itachezeshwa Oktoba 7 huko Cairo, Misri. Yanga itakuwa katika chungu cha pili katika ligi ya mabingwa Afrika ambacho pia kina timu kama za Raja Casablanca, Pyramid na CR Belouizdad. Chungu cha kwanza kina Al Tripoli, TP Mazembe, Esperance na Mamelodi Sundowns, huku chungu cha tatu kikiwa na timu za Al Hilal, Orlando Pirates, Sagrada Esperanca na AS FAR Rabat. Wakati huo katika chungu cha nne kutakuwa na Maniema, Stade Abidjan, MC Alger na Djoliba, yani timu inaitwa hivyo. Kwa kuwekwa chungu cha pili, Yanga kuna uwezekano wa kupangwa katika kundi moja na timu tatu kutoka katika nchi zinazozungumza lugha ya Kiarabu. Kutakuwa na vyungu vinne katika upangaji wa makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo timu moja katika kila chungu zitaunda kundi moja la mashindano hayo, na timu zilizopo katika chungu kimoja haziwezi kukutana. Ifahamike kuwa hii ni mara ya kwanza katika historia ya mashindano ya klabu Afrika Yanga kuwa katika chungu cha pili kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Unaona bana, akiweza kuzungumzia hivyo mchambuzi wetu akiweza kuweka bayana juu ya kile kinachoendelea kwa sasa katika ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa kile kinachoonekana kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Watu wanatamani kuweza kuona Yanga akiweza kupangiwa timu ngumu kweli kweli ili kuweza kufanikisha kuona namna gani ambavyo watakavyoweza kuvuka kwenye hili jambo, huku Orlando Pirates wakiweza kuwataka klabu ya Young Africans kutokana na wanasema ya kwamba wanaona kwao ndio kipimo sahihi kabisa kwa wao kuchukua ubingwa. Takwimu za Djigui Diarra katika mechi nne za awali, Djigui Diarra kipa wa Yanga amekomba dakika 360 bila kuokota bao katika nyavu zake kwenye anga za kimataifa. Ligi ya mabingwa barani Afrika ilikuwa Vitalo ambapo alishinda 4-0 ugenini. Yanga kashinda 6 Azam Complex. CBE Yanga alishinda 1 ugenini, Yanga akashinda 6 pale Zanzibar. Unaona bana, safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga wamejitahidi sana kuona namna gani ambavyo wakiweza kupambania iko ambacho wanakihitaji. Yanga na Simba wamefanya Azam anafungwa na CBE. Unaona bana, hao ni maneno ya wachambuzi wakiweza kuzungumzia sakata hilo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa.